Mtazamaji, baada ya kuongea na mtoto Elia na kumkabidhi hela kwa ajili ya kwenda kwenye upasuaji ambazo nyie ndio mliozitoa, mimi naendelea kuwashukuru, lakini kwa sasa niko na dada hapa mbele yangu, ameongozana na kiongozi wake wa mtaa pamoja na mwanaye. Tutakwenda kuongea naye tujue tatizo lake ni nini. Lakini jana alikuja huyu kaka na barua ya kumwombea mtoto msaada ambayo niliangalia pamoja na picha, nikamwambia leo waje tuangalie jinsi ya kufanya, kwa sababu niliona niwapeleke kwa The Desk and Chair Foundation ili waweze kusaidiana nasi kumhudumia huyu mtoto. Na leo asubuhi nimeongea na mwenyekiti wa The Desk and Chair Foundation, akaniambia niwaite waweze kufika hapo ofisini kwetu ili niweze kuwapeleka. Nimeona niongee nao ili tuweze kujua tatizo lilianzaje, ili wana wengine basi wajifunze kupitia tatizo la mtoto huyu. Karibu sana, endelea kuungana nami. Mimi ni Dr. Flora Lauwo nikikuletea haya yote kutoka jijini Mwanza.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Okay, dada karibu na pole kwa kumuuguza mtoto.
Asante.
Mtoto ujambo?
Asikii, ni bubu mpaka kwa ishara.
He? Hasikii?
E, ni bubu
Na wala we maskini, na wala ongei.
wala haongei.
Ah, mwenyewe ana smile. Hebu niambie majina yako na historia ya huyu mtoto.
Jina langu naitwa Hana Petro, ni mkazi wa kijiji cha Musoma vijijini. Mtoto alianza shida ya mguu kuanzia mwezi wa 3. Alionekana na uvimbe kwenye mguu, anatembea anachechemea na kuwa na joto kali. Kaendelea kumtafutia matibabu ya mwanzo, kwenda kwenye hospitali za duka za madawa, tunaelezea, wakawa wanamtibu, lakini hawakufanikiwa kumponya mgonjwa. Tukaamua kuona tutafute dispensary, hospitali ila kwetu pale ziko mbali. Tukawa tunaenda wanatibu, tunarudi nyumbani, lakini baada ya muda mrefu tukaona hali yake haibadiliki, na wenyewe wakaangalia wakaona hali haibadiliki, maana ule uvimbe ulikuwa kwenye goti ulizidi kuvimba, yani ukaendelea kutawanya uvimbe, yani uvimbe ukaendelea kuenea mwili mzima. Alivimba mwili mzima kabisa wote. Sasa akawa hawezi kupumua na joto hairudi nyuma, ikabidi wakatupatia rufaa kwenda hospitali ya wilaya Mugumu. Pofika kule hospitali ya wilaya Mugumu, na wenyewe walijitahidi sana kutibu kulingana na jinsi walivyomuona mgonjwa. Kwa kweli tulitibu sana, nafikiri tulienda mwezi wa 6 kule Mugumu. Endelea kutibu sana.
Mwezi wa 6 mwaka huu?
Sasa wakaendelea kutibu mtoto haonekane na nafuu. Yaani mtoto walimuongezea chupa 11 za maji, wakamuongezea na diripu moja la damu. Mtoto akaendelea, alafu alikuwa anapumulia kwenye nanili hizi mpira kwenye mashine.
Kwenye mashine. Alikaa pale muda gani?
Alikaa pale kama muda wa wiki 3 hivi.
Baadaye ikawaje?
Baadaye wakaona kwa kweli huyu mtoto tumeshindwa, maana walikuwa hawana vipimo vikubwa.
Lakini nikuulize swali, alianzaje? Kilianza nini kwenye mguu wake?
Ni uvimbe ulianza.
Ka kipele.
Ni uvimbe ghafla tu tuliona uvimbe.
Ambao ulitunga usaha.
Amna, ulikuwa haujatunga usaha. Ni kutembea tu anachechemea. Sisi tulihofu kwamba labda ameteguka. Yani hapo hapo tulichukua hatua ya kuchemsha maji tukamkanda. Hasa pale kumkanda mtoto yani hakuendelea kupata unafuu. Ikabidi tukaona kwamba hizi hatua naona kwamba tumpeleke kwanza hospitali za duka za madawa. Tukaeleza, wakatupatia madawa, tukaendelea kumpa. Wakasema labda ni jipu, ngoja tuchome sindano za kurudisha jipu.
Hapo kipindi hicho ameshatumia na dawa za kienyeji za kutosha.
Hamna. Sasa wakaendelea kuchoma dawa.
Ngoja nikuulize. Wakati umeona mtoto amevimba, akaendelea kuvimba na kuzidiwa, kwa nini uliendelea kumpeleka kwenye maduka ya madawa ya hospitali? Kwa nini kumpeleka hospitali moja kwa moja?
Yaani hapo ndio tuliona kwamba imeshindikana, ikabidi tukampelekea dispensary.
Kwa nini kumpeleka kabla hajazidiwa?
Sasa sisi tulidhani kwamba ni ugonjwa wa kawaida.
Ugonjwa wa kawaida mtu anazidi kuvimba, anazidi kuvimba, anazidi kuvimba, mnamwangalia tu, mnamwangalia tu, mnamwangalia tu.
Hapo sasa
Mlivyokuja kwenda dispensary ya mkugombezwa kwamba mmemchelewesha
uvimbe uliendelea yani dispensary tulienda ukiwa bado kwenye mguu hivi unaelekea kufika.
kwenye paja.
Sasa baadaye hapo ndio waliona kwamba hali inazidi kuenea, alafu na mtoto anashindwa kupumua.
Hiyo POP iliyofungwa hiyo, kwa nyuma kuna nini?
Kwa sasa hivi nyuma hatujafungua, ila tunaangalia matatizo ya mbele. Maana
Kwa hiyo huko nyuma hujui kama hata kuna kidonda.
sijui alifungwa mwezi wa huu ni mwezi wa 10, 11, 12, wa 11 tarehe 5,
Alifungwa lini? Huu ni mwezi wa 12 mami. Tarehe 5 mwezi wa 10 na mwezi wa 10.
wa 11.
Mwezi wa 11. Mpaka leo hajawahi kufunguliwa hiyo bandage.
Sasa wao walisema kwamba turudi labda kama tukinanili turudi kumfungua mwezi baada ya miezi miwili, kwa sababu bado nanili haijaunga vizuri.
Alivunjika?
Baadaye alivunjika.
Sasa mbona kidonda kimepasuka kabisa na kinatoa usaha? Tena usaha ambao una harufu kali kweli.
Hiyo
Hospitali hauna hela ya kumpeleka kusafishwa au ni nini shida?
mwanzo ndio hapo tunaendelea na matibabu. Kwa sababu ndio
Yapi? Mara mwisho ulimpeleka hospitali lini?
mwezi wa 11 tarehe 5.
Mpaka leo.
Sasa hela ndio imenikosa sasa ya kurudi hospitali.
Unajua mtoto anaumwa sana ni kwa sababu hawezi kuongea. Unajua mtoto angekuwa anaongea angekuwa anakuambia vitu vingi sana anavyojisikia.
Ndio. Ndio.
Na hapo mbele hizo zilizopasuka zimevimba tangu lini?
Yaani tangu mwanzo hivyo vidonda vilianza baada ya kuwa tumekuja Seketu, alikuwa amevimba mwili mzima, akaendelea kutibu, kuendelea kumpa matibabu, ukawa ule mwili uliokuwa umevimba ukawa umeachia.
Umeachia.
Sasa ikabaki sehemu ya kwanza hapa uvimbe, yani ukawa kwenye vituo sasa, hapa hapa hivi na mguuni hapo sasa, hapo hapo sasa. Sasa hizi za hapa
Na nikuulize swali, zikapungua zikapotea.
hizi za hapa na huku zikapotea, ikabaki hili. Ndio walitumbua likawa ni jipu, likawa hapa hivi, akalitumbua.
Na walishamfanyia vipimo vingine vya saratani.
Hamna, maana sisi walikuwa tu wakiangalia ni jipu.
Kwa hiyo hajawahi kufanyiwa vipimo vikubwa.
Yani moja kwa moja saratani hawajapima.
Ni mtoto wako wangapi?
Ni mtoto wangu wa 7.
Wa 7, ana wadogo zake 6.
Aya, ana wakubwa wake 6.
Ah, okay, ana wakubwa zake 6. Na una watoto wangapi ambao ni walemavu hawajui, hawawezi kuongea?
Wawili waliofuatana.
Wawili. Ni huyu na mwenzie? Wa kike wa kiume?
Wa kiume na yeye.
Naye hawezi kuongea.
Ndio.
Na kwenu kuna tatizo la watu kushindwa kuongea?
Yani kwangu binafsi sijawahi kuona kwetu.
Kwa mume?
Na yeye sijawahi kusikia, na yeye nashangaa.
Ah, mume wako yuko wapi?
Yuko Musoma vijijini.
Mko wote mnaishi wote pamoja. Kwa hiyo hapa Mwanza uko kwa nani?
Niko kwa dada yangu.
Yeye yuko hapa Mwanza. Huyu kaka ulifahamiana naye wapi?
Baada ya kufika pale nikawa nimejiunga na mimi kwa Wananzengo, ndio nikamfahamu huyu mwenyekiti wa Wananzengo.
Mwenyekiti wa Wananzengo. Na ndo alikusaidia kuzunguka kutafuta msaada mpaka kutufikia.
Ndio, ndio.
Pole sana. Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti Mnyonge, tumemsikia Mama Habiri alivyokuwa anaelezea juu ya matatizo ambayo yamempata kijana wake. Huyu mtoto kwanza ni mlemavu, hasikii, haongei.
Lakini tatizo alilonalo mguuni nadhani ni tatizo ambalo sio la kawaida, sababu mguu umevimba, unatoa usaha, na anasema tangia amesafishwa hivyo vidonda na kufungwa hiyo POP ni tangu mwezi wa 11 mwanzoni mpaka leo ni mwezi wa 12 tunaenda huko, mtoto hajaguswa tena kutokana na uwezo wa mama ni mdogo. Lakini niko na mwenyekiti wake wa mtaa hapa ambaye aliona tatizo hili, yeye kama mwenyekiti akaona hawezi kulifanya mwenyewe, akaanza kukimbia kimbia ili aweze kumsaidia mtoto Habiri. Karibu kaka.
Asante sana.
Wewe unaitwa nani na huyu mtoto umemfahamu vipi?
Mimi naitwa Daniel Julius. Huyu mtoto nimemfahamu. Mimi ni katibu wa Nzengo.
Kumbe ni katibu, sio mwenyekiti.
Yeah, of course sio mwenyekiti.
Mama anajua ni mwenyekiti.
Yeah. Sasa taratibu za pale kwenye Nzengo, mgeni anapokuja lazima ajiunge. Kwa hiyo tulimpokea kama mgeni kwenye daftari. Sasa taarifa za ugonjwa tulikuwa tufahamu, ila baada ya kuwa amekaa sana tulipata taarifa kwamba kuna mwenzetu mwananzengo ni mgonjwa, mtoto wake anasumbuka na mguu. Sasa tulivyoenda pale tukamkuta ni huyu mama, tulivyomwangalia mtoto tukakuta kweli ana shida. Baada ya kuwa wameambiwa aende Bugando, ilibidi mzee arudi kijijini kutafuta fedha. Sasa ni wiki nzima mtoto hali analia tu, kwa mama ikabidi atafute msaada kwa ndugu ambao ni majirani. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa Nzengo tuliamua kuchukua pulio, tukapuliza, tukawaita wananchi. Sasa ilikuwa ni jana asubuhi. Tulivyokuwa pale tunajadiliana, ndipo tukapewa wazo na mama mmoja kwamba kuna dada mmoja anaitwa Flora yuko Mwanza huwa anasaidia. Ndipo tulipoanza jukumu la kutafuta namba ili tukutafute, tuangalie namna gani tutamsaidia mtoto wetu ambaye ni mdogo wetu pia.
Je, mlivyokutana wananzengo mlifanya nini?
Cha kwanza, mama alikuwa hana chakula. Kwa sisi pale ilibidi tuanze kutafuta namna gani mama atapata chakula wakati tunaendelea kupambana kupata matibabu. Kwa sisi kama Nzengo tulihusika kutafuta fedha japokuwa kidogo kwa ajili ya kumsaidia malazi ya chakula ili anapokuwa anauguza pia mtoto apate kula. Hilo tulifaulu na chakula kipo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa tumeongea na taasisi ya The Desk and Chair Foundation kwa sababu tunapata wagonjwa wengi kama ambavyo umekuta nje hapo kuna watu wengine wanasubiri, yani foleni inakuwaga hapo.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sio wote ambao tunaweza kuwaombea direct sisi kwa watazamaji. Kwa hiyo wengine tunatafuta taasisi ambazo zina uwezo wa kusaidiana na sisi, zinasaidiana na sisi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama ulivyomwona huyo kijana Elia, umemwona umeona anavyojikaza na maumivu.
Nimeona.
Yaani kiasi kwamba unaona huyu wa kwako anaumwa mguu lakini amekaa anakula hivyo. Unaweza kusema wa kwako ana afadhali kwa sababu yule pia naye hawezi kuongea.
Sawa.
Kwa hiyo tumshukuru Mungu. Kila tunapoamka asubuhi ni kumshukuru Mungu kwa sababu hakuna mtu anayejua kesho yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo leo tutaondoka, tutakwenda kwa The Desk and Chair Foundation kwa sababu nimeshaongea naye, nimemtumia ile picha na amemwona mtoto, akanambia nimpeleke tuangalie jinsi gani ya kumsaidia. Lakini watazamaji ambao mnatutizama, natamani pia nanyi muweze kumchangia chochote ili atakapokuwa hospitali aweze kupata angalau hela ya matunda. Sio kila hela muombe yule mwenye taasisi ya The Desk and Chair Foundation. Una simu?
Ndio, japokuwa sijaja naye nimeiacha
Una namba yake unaijua?
ya kwangu najua.
Hebu nitajie namba 25 0752 82 35 25. Naomba mwenye chochote amtumie ili aweze kupata hela ya matunda, maji na kama ambavyo Nzengo amechanga. Nashukuru sana Nzengo ambayo imemchangia udada, ameweza kupata chakula. Na hiyo ndio inaitwa umoja kwenye mitaa. Unaposikia mwenzio ana shida, mnaitana, mnachanga. Nani alianzisha hicho kitu cha Nzengo kuwa mnachangiana mnapopata shida?
Ni walioanzisha ni wazee waliotutangulia. Kwa sisi tumekuta utaratibu, kwa tumeuendeleza.
Okay.
Yeah.
Basi sina la ziada, naomba nyie wote mnaotufuatilia muweze kudondosha chochote kwenye hiyo namba ya simu ya mama yake ili aweze kumsaidia mwanaye awapo kwenye matibabu hospitali. Ninaamini taasisi ya The Desk and Chair Foundation ni taasisi ambayo inatusaidia sana. Sema tu tunapata aibu kumpelekea kila mgonjwa anayekuja, kila mgonjwa. Ndio maana wagonjwa wengine tunashirikishana kama hivyo tulivyowashirikisha kuhusiana na Elia, tumemchangia hela na leo anaenda hospitali. Kwa hiyo naamini kupitia The Desk watamsaidia mtoto huyu na yeye atapata matibabu. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuongozane kwenda kwa The Desk and Chair Foundation.
Wanyonge, Umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea sauti ya wanyonge. Umekuwa kwa vijana na vikongwe.
Tunafurahi tumefika kwenye ofisi ya taasisi ya The Desk and Chair Foundation nikiwa na mama na mwanaye pamoja na kiongozi wa mtaa. Asalamu alaykum baba.
Waalaikum salam.
Niliongea na wewe jana na ukanisikiliza na ukaniambia mlete mara moja mtoto tumuone. Mtoto ndio huyu ambaye tumeongea na mamake. Ametueleza kastori karefu jinsi ambavyo mtoto alianza kuugua mpaka amefikia hapa. Lakini kama vile ambavyo umekuwa ukisema kila siku kwamba mtu akipata tatizo hakimbilii hospitali moja kwa moja, anakimbilia aidha madawa ya kienyeji au anakimbilia kununua dawa na anaweka bila utaratibu wa daktari. Kwa hiyo mama yake ameelezea jinsi ambavyo aliumwa mpaka amefika Mwanza, ambavyo alikuwa anatakiwa kwenda Bugando lakini alikuwa hana uwezo wowote. Lakini pia tumeongozana na kiongozi wake wa mtaa ambaye anasema wao walimpokea huyu kama mgeni kwenye Nzengo na wakapuliza filimbi kuomba msaada kwa ajili ya huyu mtoto, wakapata msaada wa chakula tu. Lakini pale kwenye Nzengo wakatokea mtu akamwambia kuhusu sisi kwamba tunasaidia watu ambao wenye matatizo kama yeye, na mtetezi wa wanyonge.
Mm.
Wewe unaona mimi nafanya kazi, anayefanya kazi ni huyu. Huyu anasaidia sana. Kwa hiyo nilivyoona ile picha jana, nilimlenga moja kwa moja nikaona yeye ndo ataweza kunisaidia ile tatizo. Baba, tuko kwako.
Asante sana Mama Flora. Ya, kwanza nakushukuru kunishirikisha na niwape pole. Nafikiri kwa vile swala linaonekana wazi kabisa, tutaanza kulishughulikia mara moja, kwa maana ya kwamba tuangalie, tuwasiliane na sababu kesi inavyoonekana ni kubwa, itabidi apelekwe kwenye hospitali ya rufaa ya Bugando. Tutawasiliana nao na awali tupate nini tatizo ni nini, baadaye tuangalie gharama pia, na sijui kama una cheti cha kuzaliwa cha huyo mtoto, cheti anacho?
Umekuja nacho?
Basi tutakachofanya
Mpigie babake akilete leo au kesho.
ndio tuangalie kama taratibu zitaruhusu, basi sisi tunaweza tukamlipia pia bima ya afya ambayo itakuwa msaada kwa kiasi fulani, na zile gharama ambazo zitakuwa nje ya bima tutajaribu na sisi namna gani kulipa ili tiba ianze mara moja. Mimi nafikiri kwa hali hii ni sasa hivi tu tunampeleka Bugando ili swala yani vipimo na matibabu ya awali yaanze tu. Naona ni baadaye nitachukua hizo taarifa ya tatizo kwa ajili ya faili zetu na tutakuwa tunaangalia gharama, lakini leo kama watakuwepo wataalam pale Bugando, nitaweza kuwasiliana nao na wakiruhusu, basi mnaweza mkaenda leo tu ili kazi ianze mara moja.
Alhaji, mi kama nikushukuru jamani, tunashukuru sana.
Kwa sababu
Huyu mtoto pia ni mlemavu, haongei wala hasikii.
ni mlemavu. Oh,
Ndio.
okay.
Mtazamaji unayetufuatilia, kama nilivyokuambia, tumefika kwenye taasisi hii na ni mara ya kwanza kabisa Mzee Cyprian amemwona mtoto na ameguswa naye na amesema ataanza kumshughulikia sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba muendelee kumwombea wakati anakwenda kwenye matibabu, Mungu akamsaidie mguu wake ukawe salama, kwa sababu mimi nikiangalia hapa hii bandage iliyofungwa katikati chini ya goti mpaka mguu umekuwa mwembamba. Kwa hiyo tuombe Mungu mguu wa huyu mtoto utakapoendelea kwenda kufanyiwa matibabu ukawe salama. Alhaji, sijui kuna watoto ambao wameshapita kwetu wa hivi. Kuna yule mtoto ambaye amefupa ilikuwa iko nje. Waligundua wenyewe tatizo lilikuwa ni nini?
Matatizo ni mengi kwa sababu ni swala la kitaalamu, magonjwa yanatofautiana.
Na tofauti.
Kwa mfano kwa upande wa yule nafikiri mwanzoni kabisa ilikuwa kama aliumia.
Ndio.
Aliumia, kwa hiyo ndio ilisababisha. Lakini sasa huyu inaonekana labda aidha aliumwa na mdudu au labda ni kidonda tu kilijitokeza. Na kama tunavyoona tatizo ni kwamba kwa sababu ni mlemavu haongei, inakuwa ni vigumu kuwasiliana na tatizo ni nini.
Kujua tatizo ni nini.
Sababu hata kama ana maumivu hataweza kujieleza. Lakini akishafika kwa wataalam Nafikiri inaweza ikasaidia sana. Na swala hilo na tuanze tu leo, gharama za awali sisi tutazilipia, na swala la bima tuanze kulishughulikia, na tuone huko mbele itakavyokuwa. Nafikiri kwenye siku kuanzia leo, labda kwenye siku 3-4 tutakuwa na taarifa angalau kwamba shida gani, alafu tuangalie watakavyotushauri.
Kwamba ana shida gani.
Lakini kwa namna ninavyoona, tiba nafikiri inawezekana tu.
Inawezekana.
Inawezekana, ni wazazi watoe ushirikiano na wawasikilize wataalam. Kwa hiyo swala la dawa za kienyeji naomba tu muache kabisa kwa sasa hivi, na hata siku za mbele msifanye. Ni muhimu sana kwa sababu dawa za kienyeji kwa kweli wagonjwa wa staili wote karibu wote wanaanzia huku, na ndio maana tatizo linakuwa kubwa kupita kiasi.
Basi mtazamaji wetu, kama ulivyomsikia, tumeongea naye na amekubali kumhudumia mtoto. Hatuna la ziada, tunaomba tu dua na maombi yenu ili mtoto huyu aweze kwenda kwenye matibabu salama. Labda tumsikie mama na lipi la kutuambia.
Kwa kweli mimi nawashukuru kama jinsi walivyonisaidia wote kuanzia ngazi ya kule nyumbani hapo nilikotoka na kiongozi wa Nzengo na hadi mlivyolitekeleza nyinyi viongozi wa ngazi ya juu. Nawashukuru sana kwa sababu nilikuwa nimefikia hatua ya kukata tamaa, lakini mmenitia nguvu. Ni jambo la kuwashukuru kabisa jinsi Mungu alivyowawekea roho wa Mungu akaendelea kuwatia nguvu kunisaidia, na Mungu awabariki ya kwangu mimi.
Jina naitwa Daniel Julius, natokea kata ya Nyasaka, mtaa wa Nyamuge. Kwa wadhifa ni katibu wa Nzengo. Binafsi niseme nashukuru, ni kwa mara ya kwanza tangia nimezaliwa kuingia kwenye program kama hizi. Na unapoingia kwenye program kama hizi alafu unafika hapo hapo tu unaanza kupatiwa huduma, niseme Flora pamoja na The Desk, Bwana wabariki sana. Na huu moyo muendelee kuwa nao. Nami pia nimejifunza kitu kupitia hiki. Kwa hiyo naamini tutashirikiana na kuhakikisha mtoto anatibiwa kwa namna yote itakayohitajika.